Assalamu alaikum warahmatullahi. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kusali salati Ijumaa. Ndugu Waislamu, hakuna kubwa sana la kuzungumza kwa sababu khatib shazungumza na akatutahadharisha mambo mbalimbali na akatuambia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana jeshi, ana majeshi, majeshi ya ardhini na majeshi ya angani. Achana na majeshi haya ya binadamu wanatengeneza mandege kuripua miji, kuharibu mali za watu mbalimbali na mataifa mbalimbali, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye anamiliki majeshi, majeshi ambayo saa nyingine unatembea nayo, unayaona, unayahisi, lakini akiamrisha yafanye vitu ambavyo anataka yeye vifanye, hakuna wa kuzuia. Na ndani yake humo humo katika majeshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna maajabu sana. Mwaka 2004 kama sikosei, 2006 ilitokea tsunami, na tsunami hii ilianzia kule Indonesia siku ya Boxing Day. Ilikuwa Christmas tarehe 25, tarehe 26 Boxing Day ikatokea tsunami. Tsunami hii ilitingisha ulimwengu. Mimi nakumbuka nilikuwa naenda kwenye kikao Kinondoni hivi pale, watu 35 wamekufa kutokana na tsunami iliyotokea Indonesia katika kisiwa cha Bali. Iko kisiwa cha Bali, kisikie hivyo hivyo habari zake. Nafika Kinondoni naambiwa watu 100,000. Kitendo cha kutoka Karakata kwenda Kinondoni, nafika napata tena breaking news kwenye TV, watu 100,000 Indonesia. Kumbe ile tsunami imeenea dunia nzima, hasa kwenye fukwe za bahari ya Hindi. Kwa sababu Indonesia kote huko, India, Warabuni, hizi nchi zetu za Afrika, hasa hizi kwa upande wa mashariki ni bahari ya Hindi. Tanzania pia ilifika tsunami. Kule inaonekana ilikuwa jioni, si jioni ipata. Nadhani Dar es Salaam Tanzania walikufa takriban watu 10 na maji. Maji ni katika jeshi la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wapo katika umma, kasema hapa khatib, waliangamizwa kwa kelele, ukelele mmoja tu. Fikiria ukelele huo unaopigwa upigwa afu watu wakaanguka wakakata roho. Ukelele wa aina gani? Usiombe kuusikia kwa sababu utakata roho. Upepo. Kuna kaumu Lut, kuna kaumu mbalimbali huko. Kipindi hiko Mwenyezi Mungu alikuwa wakifanya wanaonywa, wanaonywa, basi anamwambia wewe nabii, siku tatu tu subiri utapata habari zao. Mwenyezi Mungu anaamrisha jeshi lake linafanya kazi. Wako walipigwa na upepo katika umma, upepo uliwachukua ukawapaisha juu. Muhadithuna wanasema ile kupaishwa juu, basi zilifunguka sehemu za njia zako zinazopitisha vitu, ukajaa upepo ndani, ukawa kama puto, mtu karushwa juu akawa kama puto. Zilifunguka njia, na nadhani mtakuwa mshanielewa. Zilifunguka njia zinazopita vitu katika mwili wako, upepo ukajaa ukawa kama puto, unapepea juu. Unajua maputo yanapopepea juu, halafu kule kama vile mtu alikuja ile puto akalichoma msumari likatoa upepo, walianguka chini kama magogo ya mitende iliyokatakata na ikatawanya. Yaani uligeuzwa puto ukapaishwa juu, alafu kule ule upepo ukatolewa ghafla. Unapoanguka unaangukaje? Mzigo mzito. Sasa mtu mwembamba ataanguka chembamba chembamba. Je, mtu mnene Na watu wa kale walikuwaje? Walikuwa mijitu, sio sisi, walikuwa mijitu, jitu kweli kweli, wanachonga nyumba kwenye mawe, wanaishi humo. Maji, upepo, moto. Mwenyezi Mungu alipiga upepo, alipiga maji siku 7, maji yanamwagika tu, likawa gharka kipindi cha Nabii Nuhu. Gharka, umma wote ukaangamia isipokuwa wachache, na ukaja umma mpya. Umma mpya ukaja, pengine ndio huu wabishi, moto. Maajabu yaliyotokea katika tsunami, kila kitu kiliangamia kutokana na tsunami, kwa sababu sulita kuyatoa hayo sulita, mafuta ya kimwago hapa, balaa lake ni kubwa. Hayo mafuta yanatumika kwa ajili ya kutengeneza vinu vya nyuklia. Nilikuwa nasoma hii taarifa karibuni hapa. Yaani wanakwenda wanapelekwa watu kwa hayo mavazi waliovaa kwa ajili ya kuondoa katika hivyo vinu au mafuta. Maana yakiachwa yakitawanyika katika bahari, katika ardhi, athari yake ni kubwa sana. Ina mionzi mikali sana ambayo Marekani walipopiga mabomu Nagasaki na Hiroshima, athari yake mpaka leo. Ile ardhi kwanza haioti chochote. Miaka hiyo ardhi ile haioti chochote. Nadhani 1940 na ngapi. Mwenyezi Mungu ana majeshi. Kwa hiyo kwanza tuogope majeshi ya Mwenyezi Mungu. Tunafanya mambo tunajiona, tunajificha, hatuonekani, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuona na anatupa mitihani. Pengine unapewa mtihani wa kimaisha au wa mambo mengine yote kwa sababu ya kitendo chako kidogo ulichokifanya wewe unakiona kidogo, lakini ni kikubwa sana. Allah anakupa mtihani kutokana na kitendo kile. Kwa hiyo tujaribu kuziba kila penye loophole, kila kwenye tundu ya kuona hili ni jambo baya, basi tujaribu kukimbia katika ile jambo baya. Don't run to the problem, but run from the problem. Usikimbilie tatizo, bali toka kwenye tatizo. Yaani kila mtu akae hivyo. Juzi hapa kuna kisa ambacho kinaendelea na watu wanajua, kwa wale wafuatiliaji. Mwaka mmoja umepita, Gaza. Ukiangalia Gaza, ramani yake ni kama ina miles za mraba kama 240 na ngapi. Ni moja kati ya high populated area katika dunia. Ni sehemu ambayo ina population, watu wengi, ina mkusanyiko watu wengi wamerundikana pale kutokana na kufukuzwa katika maeneo yao na Wayahudi. Kwa hiyo wamejirundika sehemu inaitwa Gaza, ndio sehemu yenye watu wengi waliojikusanya pamoja, sehemu ndogo. Sio kama ndio watu wengi dunia nzima, sehemu ndogo waliojikusanya watu wengi na majengo yaliyoshikana miaka na miaka. Wanapigwa, wanauliwa, wananyang'anywa, wanateswa, hawana silaha. Njia zote za kupitisha silaha zimezuiwa, wanafanya mbinu wenyewe kupitisha silaha ndogo ndogo wenyewe, kama wanachimba mahandaki huko chini kwa chini, wanatokezea huko, mtu anampa chuma kuja kuunga. Wana viwanda huko chini, wana eneo chini ya ardhi takriban, wanasema wataalamu, takriban kilomita 500 za mraba ndani ya Gaza. Yaani kilomita 500 kutoka mpaka Philadelphia wanaita Misri, kuja kuingia Gaza Palestina. Huko ndani kuna mashimo mashimo mengi sana, mandaki mandaki huko. Kwa kuna mpaka viwanda wanatengeneza. Hizo ndio visilaha vyao vidogo vidogo ambao wanapigana na Wayahudi kwa ajili ya kujilinda na kutafuta haki zao. Wakati watu wana mavifaru, wana madege, wana kila kitu ambacho wana manyuklia na bado wanabebwa na Marekani, taifa kubwa lenye nguvu kabisa za kijeshi duniani. Taifa kubwa lenye nguvu kabisa za kijeshi duniani. Narudia tena, Marekani ni taifa kubwa lenye nguvu kubwa kabisa za kijeshi duniani. Hakuna hata mmoja, hata nchi moja ambayo inaifikia Marekani kwa nguvu za kijeshi, hata mmoja dunia nzima. China ni kubwa sana. India ni subcontinent, yani India ni mpaka subcontinent kwa ukubwa, ni nusu bara, lakini bado haijafikia Marekani.
Urusi kubwa sana, lakini imevunjwa vunjwa, imebaki tu Moscow na hiyo Ukraine. Nasikia Urusi inapigana na Ukraine. Mtanisamee natumia kidogo muda leo, tuna story story hapa. Hiyo Ukraine anapigana na Urusi ni the part of Russia, alikuwa ni nafasi, ni sehemu ya Russia. Hizo nyingine ukisikia Azerbaijan, ukisikia sijui Turkmenistan, Chechnya, sijui Georgia, zote hizo zilikuwa ni part of USSR, lakini ikaja ikabomolewa, mbaki ndogo ndio inapigana na Ukraine, Ukraine inasaidiwa. Basi hiyo Urusi na kila kitu na ukachanganya zote hizo, bado haijafikia Marekani. Nadhani nimegusa point hapa. Marekani ni taifa lenye nguvu za kijeshi, hakuna mtu yote ambayo akiamua fanya chochote anakuja hapa akisema siku mbili tu anaiangamiza hii Tanzania. Ana madege ya B-52 sijui new nini sio anaita wenyewe. Hilo anatoka New York huko huko, unakuja mpaka hapa halitui, nafanya vitu na New York. Hizo ndege ziko 15. Hakuna mwingine yote duniani anazo. Na bajeti yake sisi tunaweza tukatumia miaka 500 hapa Tanzania. Bajeti hizo ndege 15. Miaka 500 tunapata ndio bajeti yetu ya bunge. Bunge ikipitisha bajeti. Sasa wanaisaidia Israeli kuiangamiza Gaza. Wameiangamiza 90% ya Gaza imeangamizwa mwaka mmoja na miezi mitano takriban, naangamizwa. Maelfu kumi ya watu wamejeruhiwa na kuchukuliwa mateka na kuuawa. Sasa wengi ni wanawake na watoto. Watu wameomba dua sana, Mwenyezi Mungu awaangamize Wayahudi, lakini nadhani dua zenu Mwenyezi Mungu juzi amezijibu. Kuna eneo jimbo tajiri la pili kwa ukubwa katika Marekani inaitwa California. Inaitwa California. Ukiangalia ramani ya California na ukichukua ramani ya Gaza, same. Same, chukua ramani tu, chukua ramani ya Gaza, chukua ramani ya California. Utakuta kila kitu kime sawa sawa, upande wa bahari imekaa sawa sawa, kama ni mkono basi ni mkono. Mtu ajaribu kutafuta, akaenda aka Google, awachukue ramani, angalie California, angalie na Gaza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepeleka jeshi. Majeshi haya mawili, upepo na moto. Upepo na moto. Maajabu yaliyotokea katika tsunami, vitu vyote viliangamia, ulibaki msikiti. California, Los Angeles. Nadhani nikitaja hivyo labda California tuiweke, tuseme Los Angeles ambao ndio makao makuu ya lile jimbo zima la California. Kama ukiambiwa Dar es Salaam Tanzania, alafu uambiwe Dar es Salaam ndio ndani ya masaa 5 Los Angeles imeangamia kwa moto. Moto umeanza tu huko kidogo kidogo tu. Mwenyezi Mungu akaueneza kwa upepo. Moto unatembea kwenye barabara, unashangaa unatembea barabarani. Umeangamiza kila kitu. Kuamka na kwa yaani kupiga kuamka, kulala, kuamka tu. Wametumia mwaka mmoja na miezi kadhaa kuiangamiza Gaza. Mwenyezi Mungu alitumia masaa na bado anaendelea kuongea maeneo mengine, vitongoji vingine katika eneo la California. Imekuwa majivu. Mabenki. Hiki kuna Hollywood. Hiyo Hollywood unasikia watu wana act mafilamu mbalimbali, tunaangalia tunaona Marekani wana risasi kwenye msitu hivi, wote umeangamia ule msitu. Mpaka kile kibao kimeandikwa Hollywood, kibao kimeangamia kile kibao. Wallahu junudu samawati wal ardh, Mwenyezi Mungu ana majeshi mbinguni na ardhini. Ameiangamiza Los Angeles. Upepo mkali umevuma na moto ukaumaliza kila kitu, mji wote, na bado mpaka leo unawaka, lakini wanaendelea kuuzima. Kuna unga ambao ni special unachukuliwa kwenye ndege. Huo unga una much carbon ambao unahimili na kuzuia vipenyo vyote vya oxygen kupenya. Huo ukidondoshewa hapo kama kuna moto, huo hapo sehemu haitawaka moto tena. Ule unga ulikuwa ukungua kwenye ndege, unaanza kuungua unga ule kabla hata haujafika chini. Unaungua wenyewe huko huko.
Sasa fikirieni haya. Halafu ndani yake kuna maajabu. Humo ndani yake mkiangalia vitu mbalimbali kuna maajabu. Mpaka leo wanashindwa kuelewa. Ule msikiti ambao umebaki pale, upepo unatoka huku unatoka huku, na ukija pale kwenye eneo la msikiti, kwa mfano eneo la msikiti, ukija upepo unarudishwa huko, mwingine unarudishwa huko, majirani wote, nyumba zote zimeangamia, zote zimeungua. Lakini upepo ukija una msikiti kule, tsunami ulibaki msikiti au msikiti kule Bali. Los Angeles umebaki msikiti. Wenyewe wanaenda sasa wanajifundisha kutoka, itasilimisha wengi sana, lakini habari hizi zinafichwa fichwa. Ukiangalia mitandao kuna habari nyingi sana, lakini wenyewe katika chombo chao kikubwa cha habari duniani CNN walikuwa wakitangaza hivyo vitu, mpaka wakawa wanasema kwamba hakuna maji ya aina yoyote ambayo inaweza kuzima moto. Kuna ndege special zenyewe hazijazwi maji, zinamwaga maji, zinaenda kwenye mto, zinanyonya maji, zinaruka tena na kumwaga. Yaani hiyo kwa jinsi walivyoenea kiteknolojia. Marekani ni taifa lenye nguvu kushinda mataifa yote duniani. Wameshindwa na kupambana na moto wa Mwenyezi Mungu. Nadhani nilikuwa mnasisitiza hapa kwamba taifa lenye nguvu kushinda yote, wana bajeti kubwa ya ulinzi, wana kila kitu, lakini wameshindwa kupambana na moto wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio mwenye jeshi kali. Sisi tunaona kama maskara. Kauli moja ya Trump, hajaapishwa, anaapishwa tarehe 20 kwa rais rasmi wa Marekani kwa awamu nyingine, maana alishakuwa kipindi kile akashindwa uchaguzi, akaja huyu mwingine Biden anayesupporti au yeye mwenyewe pia katika LGBT, sawa? Trump akasema, nawaambia watu wa Gaza, nawaambia Hamas, nikiingia madarakani kama watakuwa hawajawaachilia mateka, Gaza nitaigeuza kuwa jehanamu. Kaitoa kauli hiyo kwenye nadhani vyombo vya habari, lakini kabla hajaapishwa, California imegeuzwa kuwa jehanamu. Anaitisha Gaza, washaimaliza, lakini bado anataka akaichome moto, maana yake kugeuza kuwa jehanamu. Jehanamu inajulikana ni moto, tena moto wa Mwenyezi Mungu. Kuutajataja tu ni kitu kikubwa. Unataja sema ndio kumchoma mtu nitakutia jehanamu. Basi kumwambia mtu utakutia jehanamu. Jehanamu ni kitu hatari. Cheche yake ya jehanamu ya moto, cheche ya jehanamu inaunguza dunia, halibaki hata jivu. Cheche sio kipande, cheche. Ile cheche ya jehanamu ikidondoka katika ulimwengu itakuwa hamna hata jivu. Yuko mmoja msanii mmoja anaitwa James Woods, mmoja actor mkubwa sana katika Amerika, aliandika katika mtandao wake wa X kwamba kill them all. Yaani anasema Wapalestina wauliwe wote, asibaki hata huyu. Ana support Israel, kill them all kwenye mtandao wa X. Zamani ulikuwa unaitwa Twitter. Nyumba yake ndio ya kwanza imeungua na mali yake yote, hata jivu hakuna. Hata jivu. Nalijua jivu, sipakiungua kitu jivu linabaki. Sasa ile hata jivu halikubaki. Sasa kidogo tuwe tunaingiza vitu kwenye akili. Tunapokaa, tunapotafakari, tuingize vitu kwenye akili. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia sisi kuwa wenye akili. Kwa hiyo akili tuutumie katika kufikiri. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an kwamba walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal ins, atawajaza katika jahannam wengi katika watu na majini. Akaanza majini na watu. Lahum, kwa sababu gani? Qulubun la yafqahuna biha, wao wana mioyo lakini hawafikirii kutokana na mioyo yao. Lahu ayunun la yubsiruna biha, wao wana macho lakini hawaoni kutokana na macho. Lahum adhanun la yasmauna biha, wao wana masikio lakini hawasikii kwayo. Hayo masikio hayasaidii kusikia wakikatazwa, wakiambiwa. Moyo hautumii kwa kufikiria, kwa kuona. Hii maana moyo ndio unaona, macho yanatumika kama chombo, lakini yanapeleka habari huku kwenye moyo ambao unatoa tafsiri pamoja na ubongo. Akasema tena Mwenyezi Mungu, la ulaika kal an'am, Hao waliopewa mioyo hawaitumii mioyo yao katika kuzingatia. Hao waliopewa macho hawatumii macho yao katika kuona. Wanaona, wanaona, lakini hawaoni. Wao waliopewa masikio lakini hawasikii. Ulaika kal an'am, basi wao wamekuwa kama wanyama. Lakini Mwenyezi Mungu akaona, wamekuwa kama wanyama, mbona wanyama ni bora? Bali hum adhallu, akasema Mwenyezi Mungu, basi hao wanyama ni bora, wao ni madhalili zaidi ya wanyama. Yani hao wanyama ni bora, hao watu waliopewa hivyo vitu ni madhalili zaidi. Kwa hiyo sisi tuna sauti zetu zinafika tu humu, tunaambiana sisi, basi sisi wachache tujifundishe, tuone Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoamua kutoa hukumu zake kwa njia anazozijua yeye. Tuone kwamba dunia hii ni mmiliki ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndio mwenye maamuzi yote ya kufanya chochote, hata mtu akawa jabali kiasi gani, ujabali wake hautamsaidia chochote. Kuna siku ataliwa na mafunza ndani ya shimo la ardhi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Siku tukufu, siku adhimu, yaumul jumaa, kila mtu ana la kwake, basi kila mtu amwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amuombe lile ambalo anataka kumuomba, alafu tuomba dua pamoja inshallah.